Nataka tuende moja kwa moja tukaweze kushiriki neno mchana wa leo, na leo nataka tusome maandiko katika kitabu cha Mathayo 13. Mathayo 13, nataka tusome hapo mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mathayo 13. Mathayo 13, mstari wa kwanza ama basi ya kwanza mpaka ya 9. Kisha tutakuwa na machache ya kuongea, machache machache ya kuongea. Amen, haleluya. Na tunaomba yawe ni machache, yasiwe ni mengi, yawe ni machache. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Kwa wale ambao wako na zingine wanaweza kufuata. Kichwa cha ujumbe huu ambao umewekwa vile umewekwa ni The Parables of the Sower. The Parables of the Sower ndio kichwa ama kichwa ambacho kimepeanwa kwa sehemu hii ya maandiko, na nitasoma na nitazungumza mambo machache. Maandiko inasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni, akaketi, na yule mkutano wote wakasimama pwani, mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, panzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zikaanguka karibu na njia, mbegu zingine zikaanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miiba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka zikaungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikaanza moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambao tumesoma mchana wa leo. Naomba tunapoenda kusemezana kupitia kwa maandiko haya, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu. Pokea sifa zako na heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Maandiko inasema ya kwamba kuna wakati mmoja Yesu alikuwa ametoka nyumbani kwa nyumba fulani ambao haijatajwa hapa, lakini ukisoma sehemu zingine utaelewa ya kwamba alikuwa anatoka kwa Peter, alikuwa anatoka katika nyumba ya Peter na akaenda. Maandiko inasema alienda akapitia pale kwenye bahari, na kwa sababu alikuwa na watu wengi waliokuwa wanafuata, akaweza kutulia pale pale kando ya bahari azungumze na wao. Na walipokuwa sasa wamekuwa wengi mno, akaamua kuketi kwenye chombo kiliokuwa hapo baharini, akaketia pengine mtumbwi ama chombo chochote kile kilikuwa pale, akaketi. Na aliketi ili awasiliane na watu, awafikie wote wale ambao walikuwa wamesimama, umati mkubwa wa watu, umati mkubwa wa watu. Na alipoangalia, naamini ya kwamba aliwaelewa kila mmoja wao, akamuelewa, akaona watu ambao wako pale wakiwa na makusudi tofauti.
Wakiwa na lengo mbalimbali, wakiwa na capacity tofauti, wakiwa ni watu ambao wako tofauti, wengi wao wakiwa hawako pamoja. Na ndio akapatiana mfano huyu wa mpanzi, mpanzi ambaye maandiko inasema alienda kupanda mbegu, alienda kupanda mbegu, na akiwa anaenda hajafika kupanda vile tunapanda. Na mimi kwamba alikuwa anaenda kupanda ile, kuna ile ya kurusha hivi, inarushwa mbegu za kurusha zinaruka bila, zinapandwa bila chombo chochote. Alienda na maandiko inasema akiwa njiani amepanda kunde zake, amepanda na amebeba maharagwe yake, amebeba mbegu ya kupanda, mbegu ya kupanda ambao baadaye ilieleweka ya kwamba ilikuwa ni neno la Mungu. Akienda, maandiko inasema zingine zilianguka, zikaanguka kando ya njia, zikaanguka kando ya njia, hazijafika mahali pa kupandwa, zikaanguka kando ya njia. Na zilipoanguka kando ya njia, ndege wakaja mara moja wakazikula, wakakula zile mbegu. Nafikiri ilikuwa ni mahindi ikaliwa ama mtama ukaliwa mara moja. Hiyo mambo ya hiyo mbegu ikaishia hapo. Nyingine zikaenda zikaanguka kwenye jiwe, zikaanguka kwenye jiwe, zikaroll kidogo hapo, pengine zikaingia kwa mchanga ule ambao ni shallow. Wakati jua limekuja, maandiko inasema zikakauka mara moja, kwa sababu zilikuwa hazina mizizi, imeenda chini kwa sababu ziko katika jiwe. Zingine zilienda zikapandwa katika mahali ambapo palikuwa na miiba. Miiba ilipomea zikasakama hapo ndani na zikakufa, kwa sababu haziwezi kuvuta hewa, haziwezi kupata jua, zikakufia hapo ndani. Na zingine zile za mwisho akaeleza ya kwamba zilienda zikapata udongo mzuri, zikapata udongo mzuri, na zilipopata udongo mzuri zikamea na zikazaa vizuri. Moja ikazaa mara 100, nyingine ikazaa mara 160, nyingine ikazaa mara 30. Tunashukuru Mungu, zilizaa, hazikupotea kule kwenye msitu kule ambako ndege zilikuja na zikala, hazikukauka kule ambako kulikuwa na jua ikachoma ikaharibu, hazikuharibikia huko. Kule ambako miba ilikuja ikasakama, zilimea. Hata kama zilizaa 30 zilizaa, hata kama zilizaa 60 zilizaa. Lakini tunashukuru Mungu zaidi kwa zile zilizaa 100, kwa sababu maandiko inasema aliye na wingi ongezewa. Kwa hivyo zile zilizaa 100, tunashukuru Bwana aliziwezesha kuweza kuzaa. Na wanafunzi wa Yesu wakamchukua kando, baadaye akamuuliza, wewe Bwana, kwa nini unapenda kuongea na watu na methali? Kwa nini unapenda kuongea na watu kwa methali? Akawaeleza, akawaambia ya kwamba ujumbe ambao ninaongea kwa methali sio ujumbe wa kufikia kila mtu. Kuna wale ambao wanaweza kuelewa na wanastahili kuelewa, na kuna wale ambao wanasikia lakini hawastahili kuelewa, wale ambao hawashiki chochote, wale ambao hawanyiki kidogo, wale ambao ujumbe si wao. Na walikuwa wengi kwenye ule umati ulikuwa pale. Walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni watu wale ambao hawajaandaliwa kwa makusudi ya Mungu, hawajachaguliwa kwa makusudi ya Mungu, wakawa ni watu ambao hawastahili kuelewa, hata wakielewa, hata wakisikia hawaelewi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakustahili wakaweze kuelewa. Na wengine wakasikia, wakaisikia vizuri alipokuwa anaeleza ya kwamba ni neno ambao limeachiliwa, neno ambao mbegu ni neno la Mungu. Wengine walipata ile neno, na mara moja ilipoanguka ile ya kwanza, maandiko inasema ilichukuliwa mara moja, ndege wakala, ndege wakala, ndege wakala. Au ndege si ndege wa kawaida, kwa sababu sasa Tunaongea mambo ya kiroho, si ndege wale ambao tunajua wako na manyoya. Hapana, na ndege wale ambao wako na manyoya hauwezi kula neno la Mungu. Hao ni mapepo. Mapepo wakaingia wakaiba ile neno hata kabla haijamea, ishaibiwa, ishakamatwa, ishaibiwa, ikawa haikuwa ya faida kwa wale ambao wangefaidi na ile neno. Ingine ambayo ilienda ikaanguka, akaeleza ile ambayo ilianguka kwenye mawe, ile ambayo ilianguka na ikamea mara moja. Wale watu wanachangamkia neno na wakishamaliza kuhubiriwa, hata ukikutana naye hapa tu ukimuuliza ni nini imehubiriwa, hata hawezi kukueleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeanguka kwenye jiwe. Unauliza mhubiri wenu, nilikuwa nasikia huko akiongea na sauti kubwa, alikuwa anahubiria nini? Hata ile mstari tumesoma hauwezi kukumbuka, hauwezi kukumbuka ule mstari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilianguka na ikakauka mara moja. Akaeleza wale wengine ambao ilienda ikaanguka kwenye miiba na ikakaa kama inazaa, ikakaa kama inamea, ikaonekana kama kuna kitu kitapatikana, lakini maandiko inasema aliwaeleza akawaambia hiyo pia nayo, hiyo ni neno lilianguka kwa watu, na wale watu ambao walipata ile neno wakaenda wakachanganywa na mambo ya ulimwengu. Haleluya! Wakachanganywa na watu na mambo ya ulimwengu, hadi ile neno ikawa waliipokea wakaitresha, pengine ikakaa kama ina faida katika maisha yao, lakini ulimwengu ukaenda ukawaiba, wakaibiwa na ulimwengu. Na tumewaona wengi wa namna hiyo, wanakuja wakiwa wamelemewa, wanahubiriwa, wanaombewa, wanachangamka, wanainuka, wanakuwa ni maevangelist, wanakuwa ni watu ambao wanakaa kama wanaweza kutegemewa, lakini wacha apate kazi pale nje, wacha atoke aende mjini kidogo, wacha mambo yake yakae kama yanakaa vizuri, wacha anunue gari yake, wacha akuwe na vitu vyake. Unakuwa sasa haumuoni tena, anapotea, na akipotea anakuwa si kupotea, anakuwa amepotea kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa choked, amemezwa na ulimwengu, amemezwa na hali ya ulimwengu, amemezwa na mambo ya ulimwengu. Akaeleza, lakini kuna wengine ambao wanalipokea lile neno na linakuwa halina faida, walipokea na likawa na faida kubwa. Ingine kazaa 100, ingine kazaa 60, ingine kazaa mara 30. Na tunashukuru Mungu, na kama vile nimesema, kwa hizo ambazo ziliweza kuzaa mbegu ambazo zilikuwa ni za faida mno, mbegu ambazo ni za faida mno. Nataka nizungumze mambo manne tu peke yake, mambo manne ama matano, mambo manne ya kwa sababu gani ambayo kunakuwa na hali namna hiyo. Kwa sababu hao watu ambao walionekana na Yesu pale, watu ambao ni kama 75% waliokuwa pale walitoka bure baada ya yeye kuwahubiria. Inakuwa hivyo hata makanisani watu wanahubiriwa neno, lakini unakuta wale ambao wamepata ile neno ni kama kwota ya wale watu ambao wako hapo. Wale wengine walisema tumefundishwa kitu fulani, haiwezi hata ile wamepokea haiwezi kuwasaidia, kwa sababu inaingia na inapotea, inaenda kabisa, inakuwa haina kazi katika maisha yao. Ni kitu gani kinaendelea hali zikiwa namna hiyo? Tazama, Yesu alianza na kusema hivi wakati anawaeleza. Ukisoma mstari wa 10 ukiteremka hiyo sehemu ambayo tumesoma Mathayo 13 mstari wa 10 ukiendelea, taona Yesu akieleza, anasema hivi, anasema anaongea kwa mifano kwa sababu kuna watu ambao hawastahili kusikia ile neno, hawakuchaguliwa wasikie ile neno, hawakuchaguliwa wao kusikia ile neno, lakini wako tu kwa umati, wako tu kanisani, Lakini hawajachaguliwa wasikie ile neno. Hawakuchaguliwa tangu pale awali. Unajua tuko hapa kwa sababu tumechaguliwa. Unajua tunaitwa Wakristo kwa sababu tumechaguliwa. Maandiko inasema tulichaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu na tukawekwa ndani ya Kristo. Sio Kristo aliwekwa ndani yetu, tukawekwa ndani ya Kristo tukiwa tulichaguliwa tangu kabla ya misingi ya ulimwengu tulichaguliwa. Unaenda unasoma, ukisoma Warumi 8:29 na 30, maandiko inasema tulichaguliwa, tukachaguliwa na tukaelekezwa sisi tukaweze kuwa mfano wa Kristo. Tulichaguliwa kabla misingi ya ulimwengu na tukawezeshwa tuwe mfano wa Kristo. Wokovu wako haukutokea kwa sababu ulisikia neno, ulikuwa wewe tayari umechaguliwa kabla ya misingi ya ulimwengu, ulichaguliwa. Na ndio unaona mtu anaishi akiwa mtu wa kusumbua, anaishi miaka yote akitatiza, akiwa ni mtu ambaye anakataa Injili, lakini kabla hajakufa unasikia yule mtu alisarenda maisha yake kwa Yesu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alichaguliwa. Wengine wanang'ang'ana na maisha ya wokovu, wanasimama wanaanguka, wanasimama wanaanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajachaguliwa. Nao ndio watu ambao Yesu Kristo alikuwa amewaona, akasema kuna wengine hawakuchaguliwa. Na ni kwa sababu gani hawakuchaguliwa? Aliona mioyo yao hata kabla hawajaumbwa. Aliona kila mtu ambaye ako duniani hii alikuwako ndani ya Kristo, na aliona mioyo yao, akaona moyo wa kuokoka, akaona moyo ambao si wa kusarenda, akaona moyo wa ukatili, akaona mioyo ya watu. Na wale ambao waliona kwamba hawatawaiokoka hata wakahubiriwa na malaika, hata wahubiriwa na mtu ambaye amefufuka, ndio hao ambao aliongea kwa methali wasisikie, kwa sababu haina faida katika maisha yao hiyo neno hata wakisikia. Na iko namna hiyo hata katika makanisa, kuna wale ambao wako ndani, wale ambao wako ndani ya makanisa na wanang'ang'ana, wanang'ang'ana, wanang'ang'ana kabisa, wanataka lakini hawawezi, wanashindwa na maisha ya wokovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huenda kukawa hawakuchaguliwa tangu pale awali, hawakuchaguliwa. Na hata injili ikihubiriwa namna gani, inaingia huku, inatokea huku. Kwa sababu gani? Kwa sababu injili si yao, wao hawana uhusiano na Kristo kwa sababu hawakuchaguliwa. Maandiko ina na jambo la pili ambalo tunastahili kuelewa ni kwamba wale ambao hawajachaguliwa, wale ambao hawajachaguliwa, wale ambao hawajachaguliwa wanakosa pia kusikia neno. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawawezi kuelewa mambo ya kiroho. Mambo ya neno ni mambo ya kiroho kwa wale ambao ni wa kiroho. They cannot perceive mambo ya kiroho, na kwa sababu ya hiyo hata wakihubiriwa namna gani, hata wakiwa karibu na Yesu, unaona hao walikuwa tu hapo hapo kwa ukingoni mwa bahari, Yesu akiwa hapo akihubiri, akiwa amejitoa sana, akiwa amejitoa, lakini wakawa hawanyiti kitu, hawasikii kitu. Kwa sababu gani? Mambo ya kiroho inaeleweka na watu wa kiroho. Haleluya! Na makanisani iko hivyo, watu wako ambao hawaelewi mambo ya kiroho hata ikahubiriwa namna gani. Haleluya, haleluya! Hawaelewi, hawaelewi. Najaribu kuwaeleza, unakuta hata mambo madogo madogo hawaelewi kabisa, kwa sababu hawaelewi. Jambo la tatu ambao linaleta shida katika kusanyiko kama hili na ile kusanyiko ambao Yesu Kristo alikuwa anahudumia ni kuwa na wrong perception. Yaani uko hapo lakini uko kwa makusudi tofauti kabisa. For example, pale Yesu alikuwa anahubiria, kulikuwa na watu walikuwa inaitwa Mafarisayo, kulikuwa na watu walikuwa ni wapinga Kristo. Yaani wako pale kwa sababu ya kusikia neno, wako pale kwa sababu ya kusikiliza atasema nini, wamwekee trap Waweze kumkamata, waweze kumtesa. Hawakuwa pale kwa ile lengo ambao ilistahili. Wengine walikuwa hapo kuweza kusikia, walikuwa hapo ili wakaweze kuwa na lengo tofauti. Na hiyo inakuwa ni mambo ya kawaida katika kusanyiko kama hili. Unaweza kukuta kuna wale wako na ajenda tofauti kabisa, yaani wako hapa na ajenda yao ni tofauti kabisa, na kwa sababu ajenda yao ni tofauti, hawapokei kitu, hawaelewi ni nini inaendelea, hawana haja hata na kile ambacho kinaendelea. Na wako wengi makanisani. Siku moja nikawa naongea na mzee mwingine, tulikuwa kagrupu, na akaongea kitu nikamwangalia na nikashangaa sana. Akasema ako kwa hii kanisa na hawezi toka kwa hii kanisa kwa sababu iko na kava kubwa. Nikamuuliza, nataka kuelewa hiyo kava, anasema ni kava ya aina gani? Yaani hayuko hapo kwa sababu ya kiroho, ako hapo kwa sababu ya kanisa iko na kava kubwa. Na alikuwa anamaanisha ya kwamba yani akiwa na shida, kwa sababu ni kanisa kubwa, watu ni wengi, wale ambao wanaweza kumsaidia. Hiyo ndio kava ambaye imemweka hapo kanisani. Hana ile ajenda tuko nayo, hana ile mwelekeo tuko nao, hana ile maksudi ambao tuko nayo. Mawazo, mwelekeo wake ni tofauti kabisa kuwa hapo katika kanisa. Ako hapo kwa sababu ya kava. Na wako wengi wako makanisani kwa sababu ya jambo fulani fulani katika kuwa kwa ile kanisa. Wengine wanapenda tu mchungaji, wengine wako na wana mambo ambayo wanataka siku moja, wengine hata wanakaa makanisani siku moja, wakifa wazikwe na ile kanisa, wanangojea, yani wanataka tu wa benefit kutoka kwa kile kinaendelea kanisani, ati akiwa amekufa ndio mazishi yake isemekane alizikwa na Bishop Mwania. Ni sawa, hiyo ni sawa, utazikwa, lakini sasa wewe mwenyewe umezikwa ukiwa unaenda wapi? Ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe umeenda nacho? Kwa sababu kanisa haikuwekwa kwa hiyo lengo. Kuja kwako kwa kanisa haikuwa inastahili kuwa ni kwa hiyo lengo. Unastahili kuwa unakuja kumtafuta Yesu Kristo pamoja na sisi. Unastahili kuwa ulikuwa unakuja kumwabudu Mungu. Unastahili kuja na ulimwengu wa giza unajua hivyo. Ukiingia katika makanisa mengine ya kidini, unaenda unakamatwa tu mara moja, unapewa kitabu cha treasurer, unapewa kitabu cha mwandishi, unapewa kitabu cha na zingine ni vitabu zimekuwa created hapo, kila mtu awe anasikia ako na kazi. Yaani unaenda kanisani kwa sababu ya kuwa wewe ni mwandishi, si kwamba kuna kitu cha kiroho unataka hapo, si kwamba kuna kitu kinakusaidia mahali hapo. Unaenda tu pale kwa sababu ya lengo fulani. Siku moja Yesu akiongea na wanafunzi wake, aliwauliza maswali, akawauliza hivi, kuna wakati ambapo maandiko inasema ya kwamba huyu anaitwa Yohana Mbatizaji, wakati alikuwa amekamatwa amewekwa gerezani, alituma wanafunzi wake wawili waende wakamwone Yesu, wamuulize kama yeye ndiye Kristo, kama yeye ndiye Kristo. Na akawaambia, akafanya miujiza, na baadaye akawaambia, sasa pelekeni ripoti ya kile ambacho mumeona. Na wakati ambao ameondoka, akaanza kuongea na umati hapo, akawauliza wakati ule ambao watu walienda kule kwa Yohana Mbatizaji kule jangwani, walienda wakitafuta nini? Walienda kuona nini? Walienda kuona nini? Je, ulienda kuona ile nyasi ya mtoni, ile hii inaitwa, tunahitaji ikanga ile inarusha na upepo kwenye mto? Je, hiyo ndio ulienda uona? Ama ulienda kuona mtu ambaye aliyekuwa na mavazi mazuri? Ama ulienda kuona mtu wa namna gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walienda kwa mambo tofauti, na watu wanaenda mahali ambapo Yesu yuko kwa mambo tofauti. Hapo aliona wale ambao wanataka mkate, aliona wale ambao wanataka kumtesa, aliona wale ambao wako tu waone ni nini inaendelea. Yaani observers, watu wa kuangalia media. Media ilikuwa hapo, watu wamejaa hapo, Na mtu ambaye anapenda kuwa na watu wengi anaweza kusema niko na watu wengi sana, hii kanisa iko na watu wengi sana. Tulienda kwa kanisa moja mahali na mchungaji akasema ya kwamba wale ambao wanahusika na mambo ya kanisa hapo ni kama 20%, 20%, wale wengine wote ndio hao. Haleluya, ndio hao. Lakini kwa macho yetu nasema ai, hiyo kanisa ni kubwa. Hiyo kanisa si kubwa, ni only 20%. Haleluya, ya wale ambao wako ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba wameenda hapo wakiwa na malengo tofauti. Haleluya, wakiwa na malengo tofauti. Grupu ingine ya nne ambao inakuwa iko kanisani na haipati kitu ni wale ambao hawajajitayarisha. Ikiwa hujajitayarisha kwa kanisa kama hili, unaweza kuhangaika sana. Haleluya. Unaweza kutoka bila kitu, kwa sababu unasikia tu inaenda inaenda huko, inaenda huku, na mara unasikia mchungaji ameinuka na mchungaji ni vuvu, na inaisha. Inaisha. Nashangaa sasa, ona hatukupata kipaimara. Ni kipaimara ama inaitwa nini? Hatukupata somo la pili, hatukupata kitu fulani, hatukuelewa imeendaje, hatukuelewa. Kwa sababu gani? Haujajitayarisha. Ukiwa haujajitayarisha, mambo ya kiroho yanapokelewa kwa njia ya kiroho, na unaweza kuingia kwa kanisa kama hili na ukawa kwa kanisa kama hili na ukakaa na ukatoka bila kitu, na wengine wakakaa hapa maisha yao ikabadilika kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza kuja kwa ibada kama hii ikiwa haujajitayarisha ukatoka bila kitu. Kuna wakati huwa ninasema, nilikuwa ninaenda kule Nairobi, kule mjini, kule CBD, nilikuwa naenda asubuhi kwa Morning Glory, kwa kanisa ilikuwa huko. Tunarauka tunaenda Morning Glory, tukimaliza ndio tunaenda kazini. Na nikawa wakati huo nilikuwa mchungaji, yani nilikuwa mchungaji. Kukawa kuna mchungaji mmoja anasema, ai, huyu sasa kama leo ndio anashikilia hii ibada ya asubuhi, tutatoka hapa bure, hatutatoka na kitu. Haleluya. Tutatoka kama hao. Hao walikuwa hawawezi elewa Yesu akiongea methali. Haleluya. Anakuja anaongea, anaongea, hadi anaongea, nasikia mimi mwenyewe natoka bila kitu. Na kazini sijamuelewa, sijaelewa kitu. Naenda na nashinda tu hivyo. Nikienda siku nyingine kesho yake, kwanza ile wiki ambao hapo anashikilia anasema, hai, nitafanya nini? Na siku moja nikaamua, nikasema hivi. Nikasema kwa nini lakini simuelewi? Kwa nini simuelewi? Na hapo hapo ili nimuelewe na nipokee kitu kutoka kwake, ile Mungu ameweka ndani yake. Na nikaamua nichukue muda nimuombee na nijiombee. Nichukue muda nijiombee, nimuelewe na nimuombee, nimuelewe ni nini ambaye huwa anakuja anaongea ongea hapo asubuhi, anatuhubiria hapo asubuhi. Na ajabu, wakati ambapo niliomba, nikajiombea na nikamwombea, nikamuelewa, nikaenda nikasikiliza akihubiri, nikasikiliza kesho yake akihubiri, nikaelewa ya kwamba yeye ni mchungaji ambaye ni nabii, yaani anaongea mambo ya kiunabii, ujumbe wake unaegemea sana kwa unabii, na nikawa ninafurahia sana kwa sababu sasa ninaanza kuelewa, na nikawa natamani sana kila asubuhi nikienda nikimkuta hapo ninasikia vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua nitanenewa katika maisha yangu, nitanenewa. Lakini hapo awali sikuwa ninaelewa mafundisho yake. Wewe ambao unakuja kwa hii kanisa, take time. Hata nikwambie take time. Wakati ambapo unaona tunakuja hapa mapema, saa 5 tuko hapa, tunaomba connect na mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho huwezi kuyaendea ukiwa mkavu, hautapata kitu. Utaingia hapa, injili ihubiriwe, mchungaji akate jasho, watu wabarikiwe, watu wabalike, na ukitoka hapa utoke ukiwa mkavu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haukujiandaa.
Au kujitayarisha kwa ajili ya kusikia kutoka mbinguni, au kujitayarisha kwa ajili ya neno la Mungu, au kujitayarisha. Na usipojitayarisha unatoka ukiwa mkavu mkavu, ijapokuwa Bwana alikuchagua kabla ya misingi ya ulimwengu. Wewe mwenyewe unarudi nyumbani ukiwa mkavu mkavu, ukiwa ulichaguliwa na ukateuliwa na ukawa facilitated. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujajitayarisha au kutayarisha moyo wako kwa ajili ya kuweza kupokea mambo ya kiroho. Ni lazima ukajifundishe kujitayarisha huko huko nyumbani. Wale ambao tunajua tunakutana kwa ibada hii ya leo, tulianza kuiombea jana, tukaanza kujiombea jana usiku katika grupu yetu ya maombi, tukaanza kuombea ibada, tukajitayarisha, tukatayarisha mioyo yetu, tukatayarisha mchungaji. Na ukija una connect na yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wako uko tayari. Nataka niwaambie ya kwamba kutoka nyumbani, yani ile mkavu mkavu, unakuja hapa unaweza kutoka ukiwa una kitu, kwa sababu mambo ya kiroho yanaingia katika mahali ambapo pako na udongo. Unaona wote hao 75% ya wale ambao mbegu ingewafaidi, hakuna yote alipata. Hakuna 75% hawakupata. Hivi kama tuko 100 hapa, only 25 ndio walipokea, ndio walifika, na wakazaa tofauti, wakazaa kulingana na vile ambavyo walikuwa wamejitayarisha. Wengine wakazaa 100, wale walikuwa out of the 25 wakazaa 100, na huenda ikawa ni watano tu walizaa 100, wengine wakazaa 60, pengine watu 10 wakazaa 60, na wale wengine wakazaa 30. Yaani neno likawafaidi mara 100 fully, wakapokea kule, wakapokea na wakaweza kufaidi. Jambo la tano na la mwisho ambayo inaweza kusababisha wewe ukaingia hapa na ukatoka hapa kavu ni ukiwa haujaokoka. Ukiwa haujaokoka. Mtu ambaye hajaokoka hana connection na mambo ya kiroho, hana connection na neno la Mungu, hana connection. Hata akatulia namna gani, hata akataka kupokea namna gani, ikiwa maisha yako haujasarenda, unakuwa hauna msaidizi ambao ana filter, ambaye anameza, ambaye anaweka ndani yako, anaweka kitu ambacho ni kama ng'ombe ambayo imeenda, zile zingine zimeenda kula nyasi na yeye ameenda kulala. Usiku wakiwa wamelala, ng'ombe zikiwa zimelala zote mahali pamoja, usiku wameshinda huko wakila manyasi, wameshinda huko, lakini aliamua aende alale, akaamua aende afanye mambo yake, aende akafanye mambo yake. Wenzake wakichiu, unajua ng'ombe wanaweza kuchiu ile chakula wanakula, wanaenda wanaweka kwa tumbo, kuna tumbo wanaweka, inawekwa nyasi hapo, inajazwa hapo manyasi mchana, na usiku ndio wakati wa kutafuna. Anatafuna akiweka kwa sehemu nyingine ya tumbo, anatafuna anaweka kwa sehemu nyingine ya tumbo. Wakitafuna yeye bado ako hapo akihangaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakujitayarisha, akatafuna nyasi, akafagia nyasi na wale wengine. Na ndivyo ilivyo neno la Mungu. Ukitayarisha moyo wako utapokea. Ikiwa hujaokoka itakupita. Itakupita kwa sababu gani? Hauna connection na mambo ya kiroho. Haleluya, haleluya. Nao ndio watu ambao Yesu aliwahubiria, akasema hao hata neno yenyewe hawastahili kusikia. They don't belong here. Haleluya, haleluya. Hawako hapo, hawako hapo, hawako hapo, hawako hapo, hawawezi kusikia hata wakafundishwa namna gani, kwa sababu wao hawako, hawajapeana maisha yao kwa Yesu. Kwa hivyo hawana connection na mambo ya Mungu. Haleluya. Na ni maombi yangu Bwana atusaidie wapendwa. Tunaishi kipindi ambacho hakiko rahisi, hakiko rahisi, ni kigumu. In fact, ikiwa haujasimama, ikiwa haujamjua yule ambaye anasababisha na anastahili kusababisha uje kanisani, utaishi maisha ya ulegevu. Ndio unaona kanisa kama hili leo limejaa watu, kesho halina watu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa haujaelewa ni kitu gani kinakupeleka katika nyumba ya Mungu, utakuwa kama hizo ng'ombe zinapelekwa kwa malisho, wenzako wakila wao wanalala. Haleluya! Unalala, watu wakilishwa kanisani, wakianza kutafuna kile ambacho wamepotea, chewing the cud, wakianza kutafuna ile neno na kuifanyisha kazi, lete faida katika maisha yako, wanabaki ukihangaika. Na wanaongea, wanasema hii neno, unajua ile neno tulihubiriwa Jumapili nasikia imenisaidia sana. Unauliza ati neno gani? Au ulikuweko? Si kwamba ulikuwa huko, kwani tulihubiriwa nini Jumapili? Unauliza kwani tulihubiriwa? Au ulikuwa hapo? Si kwamba hukukuwa, ulikuwa hapo. Haleluya. Ambiwa kwani hukumbuki mchungaji vile alikuwa amevaa kale kasweta kale kateni na vile alikuwa anahimiza. Haleluya. Haleluya. Unaelezwa sasa hata graphics za hadi hata taswira vile alikuwa anatembea hapo. Naambiwa nenda utafute, kuna video pia alirekodi hapo. Haleluya. Kwa sababu kunyita ulikuwa hapo, huko wamejitayarisha, pengine wewe mwenyewe haujaokoka, pengine wewe mwenyewe ume lose connection kwa sababu ya dhambi na mbingu, na ulikuwa hapo lakini hukupata kitu. Haleluya. Haleluya. Unajua, kwa mtu kama mimi ambaye ni mchungaji, hiyo ni kitu ya kuvunja moyo sana. Kwa pamoja, kitu ya kuvunja moyo, kwa sababu mimi tamanio yangu ni kila mtu awe connected na mbingu. Haleluya. Kila mmoja wenu awe connected na mbingu, aelewe anakuja kumwabudu nani, si mchungaji, si mchungaji. Mchungaji ana sehemu ya wokovu wako wewe. Mungu mwenyewe Yesu Kristo ndiye amekuokoa na ndiye anastahili kukuleta hapa, sio kuchagua, oh, leo kuna mtiso siendi, leo kuna huyo, ai mchungaji naye anatuchokesha. Hapana, Yesu Kristo ndiye ambaye anastahili kuwa the key. Haleluya. Anakuleta hapa, anakuleta. Imagine mimi niling'ang'ana, sikukosa kwenda Morning Glory, nilikuwa naenda, lakini nikikuta nasema ai, leo sijui itakuwaje huyu simuelewi kitu. Haleluya. Na imagine wakati nilimejiombea nikaconnect mara moja. Wewe umechaguliwa, usiwe ona kama hujachaguliwa. Ati umekuja kwa hii kanisa mara 3, 4, 5 na unaona kama hujachaguliwa. Umechaguliwa. Wewe umechaguliwa. Shida ni kwamba pengine hauja connect na mbingu vizuri kwa njia ya wokovu, ama umeruhusu ndege. Wale ndege ambao Yesu alizungumza ni mapepo ambao wanakuja wanaiba maisha yako ya kiroho, inakuja inaibiwa. Ndege unajua wako na ile kamdomo kana penya, kana dona, akaja wakadona maisha yako ya kiroho, wakarudi wakadona tena. Walienda na mbegu zote. Maandiko inasema walienda na mbegu zote, walienda na hizo mbegu zote, hawakubakisha kitu. Acheza na shetani, hakubakisha angalau uweze kubaki na kitu tu kale ile imani ndogo kama mbegu ya haradali. Hawakuacha kitu ambacho kinaweza kusaidia katika maisha yako ya wokovu. Akaenda na kila kitu, akaenda na kila kitu. Haleluya, akaenda na kila kitu. Mimi naomba Bwana kwamba Bwana kuja kwa ibada hapa uwe na right attitude. Haleluya, haleluya, uwe na ile lengo linakuleta hapa. Sikuja hapa kwa sababu ya faida. Faida, look, kuna kule ku maintain, kunaitwa ku maintain nini? Appearance. Ya appearance sema nini? Kizungu. Uonekane tu unaenda. Si ni sawa? Uonekane tu uko na watu. Uonekane tu wewe ni memba wa ile kanisa, lakini haufaidi. Hakuna kitu unafaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo zinasababisha mbegu isitulie katika maisha yako. Kama hujaokoka, hata kama umekaa kanisani miaka 10, peana maisha yako kwa Yesu, uconnect na mbingu. Haleluya. Jifundishe kujiombea na kuombea ibada. Connect na kile kinaendelea. Haleluya. Fanya connection na Mungu. Usiruhusu tupepe kukuje tuibe kile ambacho Mungu anang'ang'ana kuweka ndani ya maisha yako. Pengine Mungu anakuwa na bidii, unaanguka anakusimamisha, unaanguka anakusimamisha, unaanguka anakusimamisha. Na katika entire process wewe ndio unateseka kwa sababu unakaa pakavu. Haleluya.
Haleluya. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Tusaidie. Hii ningesikia vibaya sana nikikuta kwamba umekuja kwa hii kanisa na ukuje kwa ile lengo uko naye. Haleluya. Haleluya. Ama wewe ni mtoto wa bishop, kwa hivyo inasikia mpaka ukuje. Si lazima. Si lazima. Au manake usaidiki ama sivyo? Hata ama mjomba ama bishop anakusaidia kama unataka akusaidie. Hata ukiwa nje sitakusaidia tu, si ni sawa? Hai, kwa nini nisikusaidie? Wewe ni mtoto wa Mungu. Hata kama ukuje church, kitaka nitakuzika tu. Si ni sawa? Nilikuwa naelezwa na mama mahali hata sikumbuki, sikuwa ninakumbuka. Tulienda mazishi huko sehemu za Mboni, tukaenda mazishi. Na sikujua kama mimi ndio naenda kuzika. Ukifika ndio naambiwa mimi ndio ninazika. Kashangaa hata na nikasahau, nikazika na nikasahau. Juzi ndio alikuwa na jana, ni jana tu ama ni jana, sijui kama ni jana. Alikuwa ananiambia ukumbuke wewe ndio ulizika fulani. Ukumbuke wewe ndio ulizika fulani. Si lazima, hana maanisha usije kwa ibada kwa any other purpose. Kando na kuja kumwabudu Mungu. Haleluya. Connect na yeye. Ukiwa na yeye, hata mchungaji akiwa yuko uko na yeye. Si ni sawa? Siwe kama hao watu. Walikuwa ni wengi. Yesu akawaangalia hivi. Akaona only about 20. Akaona only about 20. About 20. Kwa hao baada akajua hao tu ndio. Wengine wamekula mkate. Ng'ambo ile nyingine walikuwa wamekula mikate. Mikate. Wakawa wabaya, wanataka wafanye kiongozi wao. Haleluya. Wao wanakula mkate kila siku. Wao hata wafanyi kazi. Nchi ambayo mikate ina muugiza tu, muugiza. Muugiza, mikate inajaa kila mahali. Akawa anataka kiongozi wa namna hiyo. Na akawaona vile wanang'ang'ana, wamesimama kwenye jua hapo kando ya bahari, akawapatia mfano. Akawapatia mfano. Akasema yule hapo na sikio afanye nini? Asikie. Na mimi nasema yule hapo na sikio asikie. Asikie. Make your mambo yako right na Mungu. Si ni sawa? Make them right. Rekebisha ule ambapo hakuko sawa. Rekebisha tu. Ukija hapa ukuje ukiwa na the real purpose yako ya kuja hapa kwa kanisa. Ukiabudu Mungu hata nyumbani, umwabudu ukiwa na the right purpose. Una yaani unafanya kitu, hakuna kitu kilio kando na kile Mungu anatarajia kutoka kwako. Haleluya. Usifanye hivyo, utakuwa umepoteza wakati, poteza muda wako, umeharibu maisha yako, hauna faida, hauoni faida. Na ndio watu wanazunguka wanasema mambo mengi, ile kanisa iko hivi, iko hivi. Ni si kwa sababu gani? Ulienda for the wrong purpose. Si ni sawa? Ukienda for the wrong purpose, si utakosa kuiona. Si ni sawa? Na uanze kuona hii kanisa, ai, watu wa huko, hata hawana ushirika. Wanahubiri injili na wanapotea. Hakuna kwenda kufanya sijui nini. Haleluya. Hakuna ushirika wa mama, hakuna ushirika, hakuna kadeti, hakuna mahali pa kusonga nywele, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Si ni sawa? Kwa sababu unakuja for the wrong purpose. Bwana atusaidie wapendwa. Si safari ni mrefu. Haleluya. Ni mrefu Bwana. Kutoka nyumbani si kazi rahisi, ni mrefu. Come for the right purpose. Connect na Mungu, akunenee, akuhudumie, usikie vizuri, usikie vizuri. Si ni sawa? Usikuje hata kwa sababu ya uimbaji. Wakati uimbaji unakosekana utafanya nini? Usikuje kwa sababu ya neno, kwa sababu neno saa nyingine hapa kina kwa viongozi hao watupatie nafasi hata ya neno. Dakika imeenda saa 8 imefika, kuna wakati wa neno. Si ni sawa? Hiyo siku sitavunjika moyo. Come for the right purpose to connect na Mungu. Connect na Mungu, mambo yako yanatatuliwa. Anatatua. Haleluya. Anatatua. Una nini watu hata nisiongee. Si ni sawa? Nisiongee, ningeongea kitu. Ukiwa na Mungu, hata saa ingine tunaomba vitu kwa sababu tuko mbali na Mungu. Tuko mbali. Tunaomba vitu kwa sababu tuko mbali. Ukiwa mbali unaomba. Lakini akija aketi hapo, hapo, hapo ulipo. Hapo tu ulipo. Hautafungua kinywa chako muombe kitu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Maana utaomba ya nini na umefika? Utaomba ya nini na umefika?
Umeshafika mahali ambapo ulikuwa unataka, sasa utaomba nini? Utaomba nini? Akosa kitu ya kuongea. Tuko pamoja. Kwa hivyo ile muhimu ni connection. Ukiconnect na yeye, hata yale mahitaji yako anajua moyo wako. Ndio sababu Nanu alienda, huyu anaitwa Solomon, alienda kuomba apawe hekima ya kutawala wana wa Israeli. Na Mungu akaona, akajua huyu sitapatia hekima peke yake, anahitaji pia utajiri. Akapewa utajiri mwingi sana na akapewa heshima, kuheshimiwa kwingi sana. Yaani akapewa, yaani ukiwa umeconnect na Mungu, ukiwa umeconnect na Yesu kwa njia ile ambayo inastahili, mambo yako yeye anakuwa sasa yeye anakuhudumia. Si sawa? Anajua hali yako, anajua mahitaji yako, hata kama hujamuomba anajua. Unakuta tu mambo yanatendeka na unashangaa ilikuwaje, kwa sababu ya hiyo connection, hiyo connection, hiyo connection. Sisi tunaomba vitu, tunaomba vitu kwa sababu tuko mbali na tulifundishwa Yesu hapo mbinguni. Kwa sababu ya hiyo tunashinda tukiomba, lakini akija akiketi hapo ulipo, hautamwomba zile vitu ambazo unamuomba. Pengine utamwomba jambo moja, mwambie sasa, mimi sitaki nitoke hapa mpaka nikae na wewe. Haleluya, nataka tukae pamoja. Sasa ukiwa unakaa huko, sasa unataka vitu zako mbinguni, ulimwenguni kweli. Utamwambia ni nataka shamba, sasa nataka nirudi na shamba huko, nataka nitoke na shamba. Haleluya. Hapana, utamwambia hivyo. Utamwambia mimi natamani nikae na wewe sasa siku zote. Hakuna mtu ameenda katika ile throne room ya Mungu akataka kurudi. Wote wamefanya kufukuzwa. Haleluya. Haleluya. Anafukuzwa, anaambiwa wewe rudi, kuna ujumbe peleka. Peleka ujumbe. Unaenda ile inaitwa, yaani kama ungekuwa na alternative ungeenda. Si sawa? What am I saying? Nasema tafuta sana kuconnect na Mungu. Si sawa? Hata ukija hapa kanisani, be prepared. Mtu ambaye amejitayarisha huko nyumbani, hata akifika hapa angojee waimbaji waimbe wimbo ndio waweze kuabudu. Wanakuja na ibada tayari ikiwa ndani yao. Si sawa? Na hakuna wimbo mbaya kwa wale ambao wamejitayarisha. Hakuna wimbo ambayo hauinui kwa wale ambao wamejitayarisha. Lakini ukiwa hujatayarisha utaanza kusikia off key ukiwa huko barabarani. Nauliza, hai, na leo hao waimbaji wako na nini? Mbona hata hawaingiani? Mbona hii haiko hivi? Mbona hii haiko hivi? Lakini wale ambao wamejitayarisha, wale ambao wamejitayarisha hawahitaji hata saa ingine vyombo, hawahitaji mapambo. Kuna kanisa moja nilienda kuhubiri huko kunaitwa nini? Huko Pwani kunaitwa nini kule? Kule tulikuwa tunaenda kuhubiri hubiri. Huko upande huu wa Kaloleni kulikuwa kunaitwa nini? Nilienda kuhubiri huko na hawakuwa na vyombo kama hizi tuko nazo. Walikuwa na ile homemade, ile drums za mitungi wametengeneza. Rabai. Ile mitungi wametengeneza na vitu tu hapo kule tuvikebe wanafanya hivi, lakini ibada ile ilikuwa hapo, sijasikia ibada kama hiyo mpaka leo, sijasikia ibada kama hiyo. Mimi ndio nilikuwa nimehubiri, nilikuwa nauliza hii ibada nitaihubiriaje? Nitaihubiri namna gani? Nikiambiwa sasa tunaalika mnenaji. Nitahubiri namna gani? Maanake nikiwa nimeketi hapo nilipo nilikuwa sina nguvu. Ile uwepo wa Mungu ulikuwa hapo, ulikuwa ni wa ajabu. Ulikuwa ni wa ajabu. In their symbolism. Kwa hiyo ibada ikawa iko juu sana. Lakini Bwana akaniwezesha nikaenda nikahudumia na nikamaliza. Kwa hivyo namaanisha nini? Namaanisha ukiwa wewe ni wa kiroho, kila kitu cha kiroho kinapendeza. Si sawa? Kwa hivyo kuwa unajitayarisha kutoka nyumbani. Hakikisha you have the right neno, the right mindset. Ukija hapa kanisani, jua tu kile ambacho kinakuleta hapa. Si sawa? Ikiwa right una connect na Mungu. Wewe tayari umechaguliwa. Hiyo usiwaze, Hiyo ya Romans 8:29 na 30, hiyo tayari wewe umeshachaguliwa, ndio sababu uko hapa. Haleluya. Lakini create the right mindset. Jitayarishe moyo wako, ukija hapa utaanza kupokea ukiwa tu huko nyumbani. Anza kupokea, nakuja ukiwa umepokea, unapokea, unapokea, ukija ukifika hapa ushajazwa. Haleluya, kwa sababu ya the right mindset. Tuko pamoja. Kwa hivyo nataka nifike hapo. Bwana awabariki sana. Nataka niombe, alafu nitaalika Mtiso aweze kutuelekeza. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa ajili ya neno lako. Wewe ndio limelipanga.